Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imehappen hivi karibuni. Ni kwamba kufuatia kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy yupo kule Marekani, na kama unavyofahamu ni kwamba sasa hivi bwana kuna hii janga la mdudu Rona, japokuwa kwa hapa Tanzania bado sio tishio kihivyo, lakini kwa nchi za nje huko bwana mambo sio mambo, yani mambo ni moto kweli kweli, yani bado wapo katika hatari ya hali ya juu. Kwa hiyo kitu ambacho watu wanasisitiziwa zaidi ni kufanya mchakato mzima wa kuchomwa chanjo, na hata hapa Bongo pia watu wameambiwa wachome, lakini kwa hiari. Hivyo basi kunahitajika nguvu kubwa sana katika swala zima la kuhamasisha vijana wafanye swala hilo kwa ajili ya afya zao wenyewe binafsi na kwa manufaa yao na familia na watu wawapendao. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize bwana yuko kule Marekani, na leo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story amekuwa naye pia ni mfano mmojawapo baada ya kuamua kwenda kuchomwa chanjo hiyo, na ameweka pale ujumbe mrefu sana kuhusiana na hii situation nzima baada ya kuchanja. Ni kwamba kuna video ikimuonyesha akiwa anapokea chanjo and then akaandika pale caption ambayo inasomeka kwamba calling all Konde Gang FC, let's do this. Pia anamaanisha kwamba anawaita wadau wote wa Konde Gang wafanye hivyo. Akaendelea kwa kusema kwamba sisi vijana ndiyo mfano wa kipaumbele cha taifa. Let's do this to end Rona. My people, let's go. Akiwa anamaanisha kwamba bwana bora tufanye hivi ili tumalize kabisa hili janga la mdudu Rona. Watu wangu tufanye hivi, yani twenzetu. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameambatanisha na video akiwa anapokea chanjo. Lakini pia vile vile ni kwamba ukiachana na hilo, alipotoka hapo katika hiyo dispensary, wakati baada ya kuchanjwa akasema, akauliza tayari, kumbe simple, akaandika pale kwamba simple like that, akanyanyuka akabounce. So hivyo ni vitu ambavyo Harmonize amefanya bwana leo mapema tu kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa kama vile ni masaa kama 6 hivi yaliyopita, amefanya hivyo. Nadhani huko wakati sisi tumelala kule bado mambo ndo kwanza kumekucha, basi alienda kwanza kufanya hilo swala la kupokea chanjo, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anaperform na anakutana na watu wengi katika daily basis. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana, hususan kwa kule alipo ni hatari zaidi tofauti na huku Bongo. Kwa hiyo ameamua afanye hivyo kwa ajili ya kulinda afya yake. So alikuwa yuko huko Phoenix, Arizona, na hicho ndo kitu cha kwanza kabisa alichoamua kufanya kwa siku hii ya leo, na akatoa update hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa of course kama tunavyofahamu ni kwamba mambo yamekuwa ni moto sana, na nadhani atakuja kudondosha explanation zaidi kuhusiana na uamuzi wake wa kufanya hivyo, lakini kwa sasa hivi lengo lilikuwa ni kuinspire pia vijana wafanye hivyo. Lakini ukiachana hilo ni kwamba ameonyesha gari yake ile ambayo pale mbele bwana ameiweka plate number ya jina lake Harmonize, kwamba yani kama vile mwenyewe sasa ndo ameverify, kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa mpaka nikakuletea update kwamba Harmonize amenunua gari mpya kule Marekani aina ya Chevrolet. Ni kwamba ilikuwa ndo tumeitoa katika page ya DJ wake, official DJ ambaye ni DJ7 Worldwide. So ye mwenyewe ameamua kuposti kwa mara ya kwanza kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo ndo tumegundua kwamba okay, it's official. Ye mwenyewe ameamua kuconfirm na kugonga muhuri kabisa kwamba gari hile kweli yeye ndiye mmiliki mwenyewe. So tuna hope kwamba itarudi. Na pia vile vile kuna update nyingine mpya kabisa kuhusiana na Harmonize, kwa sababu kuna issue nyingine nzito kweli kweli ameamua kuiweka wazi kupitia ukurasa wake huo huo wa Instagram pale juu katika Insta story. Nitakuletea on the next video. Lakini kwa kuhusiana na hili ni kwamba watu wengi sana hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa Kari bado Kari hajaposti, kwa sababu Kari ni mmoja kati ya watu ambao tunajua kabisa kwamba ni watu ambao wanasupport sana movement au moves ambazo anazifanya mtu mzima Harmonize. Lakini kwa hili hapa bado nadhani hajapata hiyo update. So kuna baadhi ya page tayari zimesharuka nayo. Kwa mfano kuna page hapa inakwenda kwa jina la Bongo Trend, ameandika kabisa kwamba ameposti hiyo video and then akaandika pale chini kwamba bwana Harmonize tayari na yeye pia ameshachoma chanjo ya mdudu Rona huko Arizona Marekani, alafu akampigia makofi. Sio watu wengi sana waga wanamsupport, hata hii page sionage sana kama waga inamsupport sana Harmonize, lakini kwa hili wameamua wampe pongezi kwa hicho kitu ambacho amekifanya. Sasa comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake hapa. Nitakusomea baadhi ya comment ambazo zitakuwa katika hali nzuri. Kwa mfano kama hapa anaitwa Boka underscore. Boka underscore yeye ameandika kwamba bwana, sisi tunamsikiliza Simba akichoma na sisi tutachoma. Mtu mwingine anaitwa I am Lovely BS anasema bwana, la kofia itavaliwa bwana amesema kwamba hiyo kofia itavaliwa mwaka mzima. Yeah, of course katika ile video ambayo Harmonize hapo anachoma chanjo ni kwamba alikuwa amevaa ile kofia. Sasa akasema kwamba bwana, hiyo kofia naona ataivaa mwaka mzima. Na kuna mtu hapa amesema kwamba yeye anamsikiliza Simba, kwa hiyo yeye anamsikilizia kwanza Diamond, kama atachoma basi na yeye pia atachoma. Kwa hiyo ndio maana nimesema kabisa kwamba kweli msanii ni kioo cha jamii, kitu ambacho ma celebrity wanafanya basi wale fans wao, yani ile fan base huwaga inawasikiliza sana wasanii wao kitu wanachofanya. Kwa mfano kama hivi Harmonize alivyofanya, basi nadhani pia mashabiki wengi tu wa Konde Gang watafanya hivyo pia. Na hapa kama unavyoona katika hii comment hapa ni kwamba amesema kwamba kama Diamond akichoma na yeye pia atachoma. Kwa hiyo ni mtu ambaye anamfuata Diamond, yani ni mtu ambaye role model wake ni Diamond. Kwa hiyo hivyo ndio vitu, ndio maana mara nyingi sana watu waga wanasema kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kwa jinsi muonekano ulivyo kwa nchi za watu, kwa hii kitu ni lazima. Kuna baadhi ya majimbo huwezi ukafanya show bila ya kufanya hivyo. Kwa hiyo basi kama Diamond na yeye pia kwa vile anaenda kufanya tour kule Marekani, obviously kuna baadhi ya majimbo nadhani hiki kitu ni necessary, kwa hiyo lazima atachoma tu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini ukiachana na hilo, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Gucci Music TZ amesema bwana, mbona akuchoma bongo analeta usungura? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine kaja katukana. Kuna mtu hapa akasema kwamba bwana du, bwana ndio utarudi ukiwa mwehu zaidi. Huyu anaitwa John Dangote Kikalisto ameandika hivyo. Huyu hapa Simba Platinum anasema bwana, anakaa anaonekana kabisa mshamba, hebu muangalie alivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Tanzania Beauty Couple amesema bwana kama huyu amekuja kutangaza biashara zake. Kuna mtu hapa anaitwa Minix Pick underscore amesema bwana huyu jamaa tushampoteza. Kuna mtu mwingine amesema bwana mbona hata dawa hatujaona. Kuna Cute Boy Baby 001 amesema bwana bado wewe. Kuna mtu mwingine anasema bwana huyu jamaa taila. Kuna mtu mwingine hawezi kufanya show bila chanjo. Kuna mtu anaitwa The Real Don Delis amesema bwana ni kweli kabisa kwa Marekani kuna baadhi ya majimbo huwezi kufanya show bila ya chanjo. Kuna watu wengine wamesema bwana Konde umefanya kitu kizuri na ni mfano wa kuigwa. Sisi tulichoma kitambo sana ila sasa wameanza tena, kuna kuchoma baada ya miezi 6. Ulisikia wapi tena nirudie? Huyu ameuliza hivyo. So of course hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen na hiyo ndio impact ambayo ameifanya Harmonize baada ya kuamua kuchoma chanjo ya mdudu Rona. So wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe pia vile vile, ili uwe wa kwanza kupata update kila tunapoweka update mpya katika channel yetu ya Drama TZ. That's it, your boy is out.